Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma, natumai kuwa hamjambo wapenzi watazamaji wa chaneli hii. Kwanza kabisa ni kukaribisheni dada zangu, kaka zangu mlioichagua chaneli yetu na kujisubscribe. Binti Juma tumekumisi, Binti Juma long time. Kweli wapenzi, na mie pia nimewamisini, lakini majukumu sometime huwa yanamshikilia mtu mpaka unajikuta hata muda wa kutengeza video kabisa inakuwa ni wa kutafuta. Kama mnavyoniona hapa nimejiandaa, nikimaliza tu kutengeza hii video naelekea kazini. That's why mnaniona nimejifunga funga vilemba. Nchi za maendeleo, kuna baadhi ya maofisi, kuna baadhi ya kazi kabisa mtu huwezi kujitanda mijitando tunayojitandia kila siku mirefu mirefu ya stara na nini, mtu unalazimika kufunga kilemba mpaka naelekea kuwa specialist wa kufunga vilemba. Anyway, mada yetu ya leo haizungumzii vilemba na kupotea kwangu. Leo tunazungumzia maswali matatu mwanamke ujiulize unapotongozwa na wewe ni mke wa mtu. Hizi habari za kutongozana na kutongozwa watu huwa wanazichukulia ni habari za mchezo mchezo, na mnamkuta kabisa mwanamke anahadaika kwa kutongozwa tongozwa eti. That's why leo nimeamua nizungumzie maswali muhimu mwanamke ajiulize wakati anavotongozwa tongozwa, asifikirie kama huko kutongozwa tongozwa kwa mtakia heri. Swali namba 1, mwanamke unaweza ukajiuliza unapotongozwa tongozwa. Je, huyu anonitongoza na ananiona mimi ni mke wa mtu, ananitakia heri? Hilo ni swali namba 1. Je, ananitakia heri huyu? Majibu yangu mie, hakutakii heri ato. Huyo anakutakia mafuriko, machafuko, maharibiko ya maisha yako. Huyo anokutongoza na anakuona wewe ni mke wa mtu, anakutakia mafuriko na maharibiko ya maisha yako. Hayo ndo majibu yangu. Sasa wewe unaotongozwa ndo ujitazame, nasimama wapi? Swali namba 2 ujiulize, je, huyu bwana anoning'ang'ania kama kupe toka kwa mumeo ni kuoe? Nikitoka kweli ananiahidi kunioa, je atanioa? Majibu ni haya mawili. Anaweza akakuoa au anaweza asikuoe. Anaweza asikuoe kwa nini? Anaweza akakaa chini akajifikiria, huyu mwanamke kama nimeweza kumtoa kwa mwanamume mwenzangu, nikimuoa atatolewa kwangu na mwanamume mwingine, huyu mwanamke hafai. Akijiuliza hilo swali kabla ya kukuoa, basi hatokuoa. Utakuwa umekosa mbuzi na kamba. Na ikitokea akakuoa, kunakuja swali linasema hivi, akinioa atanitreat vyema kuliko mume wangu? Majibu yangu ni no. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume anapofanikiwa kukutoa kwa mwanamume mwenzie, automatically unashuka thamani. Kwanza hatokuamini. Na kama hatokuamini, ndoa yenu haina mizizi. Na kama ndoa yenu haitokuwa na mizizi, upepo ukivuma kushoto au kulia, hutoiacha hiyo ndoa salama. Hatokutriti vyema kwa sababu kutakuwa kumeshaingia ile sumu ya huyu mwanamke ni mwepesi mno, mimi nimempata, nimemtoa kwa fulani, na humu ndani kwangu kuna uwezekano mtu mwingine akaja akamchukua. Hapo kukutreat vyema mama, sahau. Sahau, kwa sababu haya nimeyaona kwa wanawake walio wengi walorubuniwa, Walohadaika kwa kutolewa na wanaume kwa waume zao ati watawaoa, waliishi maisha ya majuto mno na waliishi maisha mabaya mno. Ni mwanamume mmoja kwa 10 anaweza akakutoa kwa mwanamume mwenzie ati atakutreat kama malikia. Swali lingine la kujiuliza, jiulize, huyu ananipenda, ananitamani? Maana kupenda na kutamani ni vitu viwili tofauti. Na mara nyingi mume anakutongoza tongoza na anakuona we ni mke wa mtu, huwa anakutamani. Bimaana akishaona vya ndani hutokuwa na thamani tena anymore. Akishaviona vya ndani, wewe kazi yako imekwisha. Na ndo hivyo kisha kupambua wewe ni mke wa mtu, na ndo hivyo umeshamkosa heshima mumeo. Una ndoa, ndoa huna. Kuna umuhimu mkubwa sana mke muolewaji watazame kwa macho mawili wanaume wanaokuhadaa. Wengi wao ni wanaokutamani na hawana mpango wowote zaidi ya kukupambua, hawana mpango wowote zaidi ya kukuharibia, hawana lolote zaidi ya kukuandalia mafuriko kwa maisha yako yajayo. Kifupi cha maneno wapenzi, tuwe careful. Kifupi cha maneno wapenzi, tuwe wenye kujifikiri. Kifupi cha maneno wapenzi, tuwe wenye kujiuliza maswali muhimu kabla hatujaharibu maisha yetu, ati twatongozwa tongozwa huko nje. Kwa leo ni waacheni, natumai kuwa sikuwaboeni. Wiki ijayo kwa mada nyingine tena. Bye bye.